Karibu tena mtazamaji, shukran kwa kuzidi kufuatilia taarifa za upeo wa TV47. Iwapo ndo mwanzo unajiunga nasi mtazamaji, tayari tumeingia kwenye kitengo chetu cha kipindi cha Elimu na Walimu, ambapo kila siku ya Jumanne tunaangazia masuala ya elimu, changamoto zilizopo, washikadau katika sekta hii. Na hii leo mtazamaji, tunaangazia swala zima la mahangaiko ya walimu, hususan walimu wa shule za kibinafsi ambao wameathirika pakubwa ikilinganishwa na wafanyakazi wengine humu nchini. Na studioni ninaye Mwalimu Jasper Ondimu ambaye si mgeni sana machoni petu. Habari ya jioni Mwalimu Jasper.
Nzuri, nashukuru.
Siku nyingi sana nadhani tumepotea kutokana na janga la corona.
Naam, siku nyingi zimepita. Nafurahi kurudi studioni na naona unapendeza sana.
Naam. Asante, nashukuru.
Naam.
Naam, moja kwa moja tuweze kuzamia mdahalo wetu siku ya leo ambapo tunaangazia mahangaiko ya walimu hususan walimu wa shule za kibinafsi. Najua wewe ni mmoja wa walimu katika shule hizo. Nimeona kwenye mitandao kwamba kuna baadhi ya vikundi ambavyo vimeundwa kuhusiana na labda kutetea haki za walimu. Labda kidogo tu kwa kifupi uweze kutueleza kuhusiana na kundi hilo.
Naam, kwa kweli wakati kama huu watu mbalimbali wakiwemo matapeli wanaweza wakatumia hii fursa kuweza kujionyesha kule nje, kuwalaghai walimu. Lakini kundi letu ambalo linaitwa Kenya National Union of Private School Teachers.
Naam.
Tuliingia katika chama hiki ambacho kiliundwa mwaka wa 2008, japo hakijakuwa kikishughulika sana na utetezi wa walimu wanaofanya katika shule za binafsi, lakini sasa hivi tumekwisha kuingia kule na tunazidi kushinikiza serikali kuweza kuangalia hawa walimu ambao umetaja ambao wanazidi kuteseka sana.
Naam.
Naam.
Na labda tu kwa kuangazia ni kwamba ni janga la korona ambalo labda limetufungua macho tukaona ya kwamba kuna baadhi ya walimu wako pale shuleni wameajiriwa labda na bodi ya shule, hawana ile ambayo kwa Kiingereza tunasema ni job security, na ndio sasa tumegutuka kwamba hawana job security.
Naam.
Kwa hivyo ni lipi ambalo linafaa kufanywa ama ni lipi ambalo linafaa kuangaziwa kuhakikisha kwamba iwapo tutapatikana tena na janga kama hili, basi kila mwalimu atakuwa yuko shwari?
Naam, mwanzo jinsi ulivyosema kwamba kwa kweli sekta ya elimu hasa wamiliki wa shule za binafsi wamekuwa wakifanya shughuli zao kana kwamba hakuna sheria. Ukiangalia katika baadhi ya shule hapa nchini Kenya, walimu wanafanya kazi bila kandarasi yoyote.
Naam.
Mwalimu anakuwa mgonjwa, anafutwa kazi. Katika baadhi ya shule, na niliwahi kuona hili likitukia. Kuna mwalimu ambaye alikuwa mwalimu wa kike. Sasa shule inasema kwa mfano ukiolewa lazima uwe na cheti, si kwamba ile mambo ya come we stay. Mwalimu amefanya come we stay, inakuwa ni amri.
Aha. Kwa hivyo inakuwa ni amri sasa.
Na kuna mwalimu fulani hata aliweza kuavya mimba ili kuweza kuendelea na ile kazi, na hatimaye mwalimu alifutwa kazi.
Naam.
Walimu wanafutwa kazi kila uchao, malipo ni duni. Shule fulani utapata mwalimu analipwa shilingi 3,000 na ni mwalimu ambaye amekwenda hadi chuo kikuu.
Naam.
Kinyume na mataifa mengine kama vile katika taifa la Botswana, utapata kule hawa wamiliki wa shule za binafsi wanatoa hela, zile hela wanapea serikali. Sasa ni kazi ya serikali kuwalipa wale walimu wanaofanya katika shule za binafsi.
Naam.
Lakini hapa nchini Kenya mambo ni huru huria, kwamba mtu anaweza akafanya jinsi anavyotaka. Walimu hawa wanadhulumiwa, na sasa hivi hata hili janga la corona, kuna baadhi ya shule hawa walimu hawajalipwa tangu mwezi wa pili. Baadhi ya hawa wamiliki wa shule kuwasikiza wanasema corona nini, lakini kuna baadhi ya shule pia nchini zinaendelea kuwalipa walimu mishahara yao yote, na kuna baadhi ya shule ambazo utapata labda kuna ile kwa Kiingereza wanasema pay cut, punguzo pengine 30%, 50%, 10%. Na nahisi kwamba baadhi ya wamiliki wa shule wametumia fursa hii, japo wana pesa, wametumia fursa hii kuambia walimu wao endeni nyumbani hadi mambo ya corona yaishe, ili hali wana pesa lakini hawezi kuwasaidia walimu ambao wanahangaika sana.
Naam. Naam. Lakini mwalimu, iweje kwamba katika nchi au katika taifa la Kenya walimu wanadunishwa kiasi hicho, ilhali nakumbuka wakati nikiwa mdogo kuwa mwalimu ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana, kwamba katika kijiji iwapo wewe ni mwalimu Basi unaonekana ukiwa na hadhi ya juu sana, lakini kwa sasa ni kana kwamba hadhi hiyo inashushwa kidogo.
Naam. Naam.
Ni kipi ambacho kinachangia?
Ni tatizo la uongozi. Kuna wakati fulani niliwahi kukwambia katika kundi hili, aliyekuwa mwanasheria mkuu Willy Mutunga alisema kwamba Kenya is a bandit economy. Kwamba yani masuala yanafanywa kiutapeli, kwamba hakuna mipango madhubuti zaidi.
Naam.
Kwa mfano ulimsikia Rais Uhuru Kenyatta akitaja ile stimulus package kuwaendea hasa wale ambao wameathirika zaidi na janga la corona kama vile wazee. Kwa hivyo unapata hawa walimu hakuna mtu ambaye amewazungumzia.
Naam.
Waziri wa elimu ambaye ni Profesa Magoha, kila wakati namuona kwenye vyombo vya habari.
Lakini sekta ya elimu niliona imepatiwa, imetengewa shilingi bilioni 66 iwapo sijakosea.
Hizo hela zinaendea wale walimu ambao wanaajiriwa na serikali.
Naam.
Na ukiangalia hata Magoha mwenyewe jinsi anavyozungumza ni kana kwamba haelewi, yani hajui kama kuna walimu ambao wanafanya kazi katika shule za binafsi.
Naam.
Na ningependa kuzipongeza baadhi ya shule za binafsi ambazo zimeanzisha masomo ya mtandaoni, ile tunasema ni online classes.
Aha.
Wazazi wanalipa hela alafu wanatumia hizo hela kuwalipa walimu.
Naam.
Na ningependa kuwashauri baadhi ya wamiliki wa mashule shule samani nchini Kenya kwamba anzeni vipindi hivi vya mtandao online.
Naam.
Tunajua kwamba kuna baadhi ya sehemu kuna changamoto za mtandao, nguvu za umeme na kadhalika.
Ni kweli. Teknolojia pia ni hali ya
Naam, lakini baadhi ya shule utapata kwamba wale wamiliki wamelaza damu, hawana ubunifu wowote. Anzeni masomo ya mtandao, waambie wazazi kwamba kwa mfano muhula wa pili mlikuwa mnafaa kulipa shilingi 15,000, lakini sasa tunawapa masomo ya mtandao nilipa shilingi 10,000.
Naam.
Kwa hivyo unapata hata walimu wa shule za binafsi wanaumizwa bure kwa sababu hawa wamiliki hawana mawazo mapevu ya kupata hela.
Naam. Naam, asante sana kwa kauli hiyo Mwalimu Jasper. Mtazamaji, unatazama kipindi cha Elimu na Walimu. Tuko hapa studioni na Mwalimu Jasper Ondimu, tunaangazia maswala ya mahangaiko ya walimu humu nchini. Kwenye mitandao naona jumbe zinazidi kuingia. Tunaye mmoja ambaye anasema ni Evelyn Mkaka, anasema private school teachers must be valued, something must be done, the government must do something. Ndio maoni yake. Vilevile tunaye mwingine ambaye ni Kelvin Musheru, anasema serikali inastahili kuangazia masuala ya walimu, ni kwamba hawana huruma, sisi pia ni binadamu. Mwingine anasema walimu wanaumia sana, kuna baadhi yao wanaochekwa kutolipa kodi, inauma sana. Ama kwa hakika mtazamaji, ni maswala ya kuhuzunisha sana, lakini tutakuwa tunazidi kuyazungumzia hapa. Zidi kutuma maoni yako, vilevile unaweza kutupigia simu kwenye nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia, utueleze iwapo wewe ni mwalimu na iwapo basi maswala haya yanakuhusu. Je, serikali inastahili kufanya nini? Mwalimu Jasper, turejee katika mdahalo hapa studioni na labda tu tuweze kurejea kwenye kundi ambalo tulizungumzia hapo awali. Ni kundi ambalo limejumuisha walimu wa shule za kibinafsi. Je, kama kundi hilo majukumu au lengo lenu ni lipi haswa? Kuna ile ambayo tunaita ni short term goals na pia kuna long term goals.
Naam. Naam, lengo kubwa zaidi la chama chochote cha wafanyikazi ni kuwatetea wale wafanyikazi, na tumekuja pamoja angalau sisi ambao tupo katika hii sekta tunaelewa matatizo ambayo yanawakumba hawa walimu, angalau tuweze kushinikiza mabadiliko katika sekta ya elimu nchini Kenya, hasa katika shule za binafsi. Na nimetaja awali kwamba walimu wanafanya kazi bila kandarasi, na kuna mataifa madogo, nimepatia mfano wa Botswana ambapo walimu wa shule za binafsi wanalipwa na serikali baada ya shule hizi kutuma pesa kwa serikali, alafu hao walimu wanaweza kupata mikopo.
Naam.
Kwa mfano ukifanya kazi nchini Kenya na wewe unafanya kazi katika shule za binafsi, ukienda kwenye benki kuchukua mkopo wanakwambia hebu tupatie barua ya TSC.
Naam.
Mwalimu wa shule ya binafsi hawezi akachukua mkopo wa maana, itabidi uingie katika hizi wanasema ni sako, na sako pale lazima uwekeze zaidi ili uweze kupata mikopo. Kwa hivyo wengi wa walimu hawa kwa kweli wanateseka sana. Na kuna walimu ambao wanafanya kazi BOM hata private school. Napata kwa mfano kulingana na Wizara ya Elimu inasema mwalimu anafaa kufunza vipindi 27 kwa wiki. Hawa walimu Andrine, utapata kwamba mwalimu anafunza vipindi 35. Kuna mwalimu fulani rafiki yangu amekwenda shule moja hapa jijini Nairobi, akapatiwa ratiba ya mafunzo ile timetable, akapata vipindi ni 40, anaambiwa afunze Si kwa siku, kwa wiki.
Kwa siku. Kwa wiki.
Kwa wiki vipindi 40 ni vingi sana, mwalimu wa kawaida hawezi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu hawa wamepitia dhuluma, na inasikitisha sana kumwona waziri wa elimu, wajua jinsi ambavyo anajishasha, badala awashughulikia hawa walimu, aende bungeni, aunde sheria fulani. Nimeona mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba akiandika barua kwa spika ili waziri aje ajieleze kuhusu hawa walimu.
Naam.
Nasema kwamba nadhani ni tanzia kubwa sana kwamba katika sekta ya elimu kuna walimu wanazidi kulia, wanateseka, wengine hata kwenye hayo makundi wanaambia serikali kwamba tafadhali serikali ituruhusu tuende mashambani, hawa ambao wapo Nairobi, kwa sababu hawezi wakamudu, hawezi wakalipa kodi ya nyumba.
Naam.
Na natumai ni funzo kwa walimu wenzangu ambao wapo katika shule za binafsi kwamba ukiwa pale tafadhali, zile hela chache ambazo unapata ekeza, fanya kitu fulani ili janga jingine likitokea tena tusianze kulia. Lakini kuna mapinduzi mengi ambayo yanahitajika katika Wizara ya Elimu.
Naam, asante sana. Naona jumbe zinazidi kuingia. Kuna mmoja hapa anasema ya kwamba the government pretends that teachers are not there. Kwa hivyo anasema walimu wamekandamizwa, walimu wanalipwa malipo duni, walimu hawana ile ambayo tuliangazia awali ambayo ni job security. Vile vile amezungumzia swala la retirement benefits. Sijui wapo ni ukweli mwalimu?
Naam, hilo swala la malipo ya uzeeni, utapata baadhi ya shule haziwapi hawa wafanyikazi wao hela. Kuna ile wanasema ni pension.
Naam.
Utapata mwalimu amefunza shule fulani kwa miaka 10, anapoondoka huyu mwalimu hapewi hata hela za kutosha, na inakuwa ni jambo la kusikitisha sana, hasa mtu amefanya kazi mahali fulani, amezeeka na kwenda nyumbani, ndo huyo hana hela zozote.
Naam.
Kwa hivyo nadhani tunahitaji mapinduzi ya kisheria, hasa kwa hizi shule za binafsi, ili hawa ambao wanaanzisha shule wanapewa sheria kwamba lazima wazifate.
Naam.
Si kwamba siku hizi tu yani mambo ni huru huria. Nimekupatia mfano wa baadhi ya shule nchini Kenya, na kuna shule ambazo hadi sasa zinafanya vizuri.
Naam.
Ukiangalia kwa mfano shule kama vile Nova Pioneer wanazidi kulipa walimu wao, Riara wanazidi kulipa walimu wao, Light Academy wanazidi, lakini kuna nyingine kwa kweli walimu wanateswa sana.
Wanahangaika pakubwa. Naam.
Na kuna rafiki yangu nilikuwa namuuliza, nyinyi kule kwenu hali vipi? Ananiambia sisi tuliambiwa tujipange.
Kwa hivyo wajipange hadi janga la corona litakapokwisha, eh?
Na hili janga haliishi wajua, na wataalamu mbalimbali wanasema kwamba tiba huenda ikapatikana baada ya miaka 2.
Naam.
Kwa hivyo hawa walimu niseme ni wao na Mwenyezi Mungu.
Naam. Kwa hivyo kama vile ambavyo umesema ni kwamba watu wawe wabunifu, waanzishe masomo kwenye mitandao, vile vile wawekeze, manake kwa kweli ni janga ambalo limetufunua macho.
Naam.
Unapata kwamba ulikuwa wewe ni mwalimu lakini hauna ile ambao tunasema ni kuwekeza pale kando, side hustle.
Nasema side hustle. Naam, katika swala hilo hata utapata walimu wengine wanakaa shuleni, wale wenye shule wanaambia kaeni shuleni, kuondoka ni saa 11 ama saa 12.
Asante sana. Aha. Na.
Ukishatoka kule huwezi ukaenda kokote, wikendi unakuwa shuleni. Kwa hivyo hata ule muda wa kuwekeza masomo ya ziada, kwa hivyo ule muda wa kuwekeza huna.
Naam, kwa masomo ya ziada. Naam. Aha.
Hawa walimu hawapewi nafasi ya kuwekeza ama hata kujiendeleza. Na kuna mwalimu wangu pia rafiki yangu alikuwa ananiambia siku moja amekwenda nyumbani, ana mtoto mdogo, mtoto mdogo kabisa. Alikwenda nyumbani, mtoto wake hawezi akamtambua kwa sababu yeye huenda nyumbani usiku sana.
Naam.
Sasa ule mtoto, ule mzazi alikuwa anamshika mtoto analia, hajamtambua. Kwa hivyo hawa walimu hata kifamilia, kisaikolojia, kiuchumi, kila kitu kitaaluma wanaumia sana.
Naam. Naam, kwa hivyo Mwalimu Jasper, pendekezo lako, manake namuona kuna mmoja ambaye anasema in classwork some of us are more than TSC employee. There is nowhere to get alternative means of living. We have families and personal needs to cater for. Really, don't we contribute to the economy of our country? Kwa hivyo swali ambalo nilikuwa nataka kuuliza ni kwamba amesema ya kwamba wakilinganishwa na walimu ambao wameajiriwa na chama cha na tume ya walimu nchini TSC ni kwamba wanafanya kazi kuwazidi. Kwa hivyo pendekezo lako au pendekezo la chama ambacho unawakilisha cha walimu wa shule za kibinafsi ni kwamba pia walimu wa shule za binafsi waweze kuwa included kwa TSC, na inawezekana.
Jinsi ambavyo wewe amesema, Ni jambo ambalo linawezekana, lakini hawa walimu ambao wanafanya kwa boards of management, ukiangalia hata jinsi ambavyo kule shuleni jinsi ambavyo wenzao wanahusiana nao, wakati mwingine wao huonekana si walimu, na hawa ni walimu ambao wamehafili, wana cheti, wana degree, ni kwamba hawajapata kazi ya serikali.
Naam.
Lakini utapata baadhi, nasema baadhi ya walimu ambao wanafanya kazi na serikali, huangalia hawa walimu kama matapishi.
Naam.
Yaani wanaona kwamba kupata kazi ya serikali ni jambo kubwa sana, na wanawabeza, wanawatuma, wanawaambia we chukua hivi vitabu vya insha 200 saisha.
Ehe. Naam.
Baadhi ya walimu wanadhulumiwa. Ama unapata yule mwalimu wa serikali ameketi tu kama bosi pale, anamwambia yule mwalimu wa board kwamba wewe sasa utafunza madarasa matano, mimi nitafunza madarasa mawili.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu wana masomo mengi sana na hakuna mtu ambaye kwa kweli anasikia kilio chao. Naam.
Naam, alafu pia kuna hili swala la kwamba walimu waweze kuangaliwa bila kupitia viongozi au directors ambao sana sana wanatumika au ndio wanawakilisha shule za binafsi. Sijui iwapo ndio wanakandamiza walimu zaidi, manake hela zile zinapitia kwao kwanza.
Naam, wao ndo wakandamizaji wakuu wa walimu ambao wanafanya kazi katika shule za binafsi. Ukizungumza hata na baadhi ya walimu kwenye shule za umma, kwa sababu kuambia private school, wanasema mimi sitaki. Kwa sababu baadhi yao wakikumbuka hizi shule za binafsi private school, machozi yanawatoka kwa sababu ya yale mambo ambayo walipitia vipindi vingi, kufutwa kazi, kupewa barua kila wakati, eleza ni kwa nini haya yalifanyika. Baadhi ya walimu siku hizi wamekuwa ni kama mayaya, yani maids wa kuchunga watoto pale shuleni, kana kwamba mwalimu siku hizi yeye ndiye anayesoma.
Naam.
Kwa hivyo hawa ambao ndo tunasema ni wakurugenzi, wao ndio wamechangia masaibu ya hawa walimu.
Naam.
Lakini pia kuna wale wakurugenzi wazuri ambao kwa mfano ukisema unakwenda mazishi, atakwambia wewe nenda siku 3 urudi.
Naam. Naam.
Kuna baadhi ya shule hapa nchini Kenya ukisema umempoteza dadako, umempoteza mzazi wako, utaambiwa una siku moja pekee ya kwenda kuomboleza na urudi kazini.
Naam.
Wanakosa ile kwa Kiingereza sema ni human face.
Na inaonekana ni jambo ambalo linawakera na kuwakereketa wengi, manake vile vile tuna mmoja hapa anasema, anaitwa Victor Odhiambo Kumu. Maoni yake ni kwamba in case there will be something for us, then public school heads and private school directors should be excluded from this deal. We do not need them anymore.
Naam, inadhihirisha jinsi ambavyo hawa walimu wakuu wanawakandamiza.
Ehe.
Na jambo la kusikitisha ni kwamba hawa walimu wakuu ama pia hawa ambao ni wakurugenzi directors, baadhi yao wakati mmoja walikuwa walimu. Sasa inakuwaje wanageuka, wanaelewa masaibu ya mwalimu, wakisha kuwa wakurugenzi, wakisha kuwa walimu wakuu, na hasa hizi shule za umma, unapata mwalimu mkuu ni kama Mungu hapo hivyo.
Naam.
Walimu hawawezi wakauliza swali, walimu wakijaribu kusema mambo fulani wanatusiwa, wanajibiwa vibaya.
Naam.
Kwa hivyo ningependa kuwakumbusha hawa walimu wakuu kwamba pia wao kuna wakati walikuwa walimu wa darasa, classroom teachers. Ukisha kuwa mwalimu mkuu, usije ukasahau kwamba yale ambayo ulipitia labda ulipokuwa teaching practice, ulipokuwa na miaka miwili yenye tajriba ufunzaji.
Naam.
Kwa hivyo kuna ile hali kwamba adui wa mwalimu pia ni mwalimu mwenyewe.
Naam.
Na kuna rafiki yangu alikuwa ananiambia ambaye ni wakili, akaniambia kwamba it is only pigs and advocates that eat their young ones.
Aha. Naam.
Na pia ningependa kusema nadhani pia kwa walimu kwamba kuna hilo swala la walimu kwamba kuna wale hasa ni walimu wakuu wanawakandamiza walimu, na utapata baadhi ya walimu ikishafika likizo kwa walimu wa bodi ama hata hizi shule za binafsi, unaambiwa sasa nenda mpaka muhula mwingine uanze, kwa sababu hakuna kazi utakuwa unafanya.
Naam. Naam.
Huyu mwalimu ana wazazi, au mwalimu ana familia, ana watoto, atawalisha vipi wakati huu wa likizo?
Naam. Naam. Na labda tu tukiondokea masuala ya walimu ni kwamba kuna mmoja amezua swala la kwamba vile vile watu ambao wako pale ambao ni makarani, ambao ni wapishi, ambao pia ni wahudumu katika zile tunasema ni mahabara katika shule za binafsi, vile vile wanakandamizwa, si walimu peke yake.
Naam. Vile vile wanakandamizwa. Kwanza wao sasa wanakandamizwa sana, hata wanaitwa support staff.
Zaidi. Naam.
Utapata kwamba wakati hata walimu wanatuzwa matokeo mazuri, baadhi yao wanasahaulika sana. Hao wazili ambao umewataja, wahudumu wa maabara, pia wao wanazidi kuumia kwa sababu wanategemea pesa kutoka shuleni.
Naam. Naam.
Na ingekuwa ni serikali ambayo inajali vilio vya wananchi, sasa hivi tungekuwa na Serikali imetuma pesa kwa shule. Si kwamba serikali inangoja watu wapige kelele kwenye mtandao. Nadhani leo iwapo umeona tulikuwa tuna trend sana kwa nambari ya 6.
Naam.
Kwa hivyo nadhani tunahitaji kiongozi ama waziri ambaye kwa kweli moyo wake na fikra zake zipo katika Wizara ya Elimu.
Naam, asante sana kwa hilo. Labda tu kwa kumalizia malizia, manake naona muda umetupa kisogo. Tumeangazia masaibu na mahangaiko ambao walimu wanapitia. Nimeona kwa kweli wengi sana wameweza kuguswa kutokana na janga la korona na wakaweza kupoteza kazi zao. Kwa hivyo tunapozungumza sasa hivi tayari janga lipo.
Naam.
Kwa hivyo suluhu itakuwa ni gani?
Suluhu ya kwanza, serikali ilikuwa imeanzisha ule mradi wa kusaidia baadhi ya watu ambao hawajiwezi, kwa Kiingereza stimulus package. Mataifa kama vile Marekani, kwa wale watu ambao walikuwa wamesema wamepoteza kazi, walipewa takriban 100,100 kwa mwezi kuweza kujikimu.
Naam.
Hawa walimu wapewe pia hiyo stimulus package.
Naam.
Hata kama ni shilingi 10,000 zitawasaidia. Umeona hata baadhi wanasema sisi ambao tupo Nairobi tuachwe tuende mashambani kwa sababu kule maisha yanaweza yakatuia mazuri zaidi. Alafu pili, tufuate mfumo wa Botswana. Baadaye Botswana kwamba hizi shule za binafsi ukitaka kuajiri mwalimu unamtoa kutoka kwa TSC.
Naam.
Alafu pesa ama mshahara wake unapeleka TSC, TSC inamlipa huyu mwalimu.
Naam.
Kutokana na hilo kutakuwa na usawazishaji wa mishahara. Kutakuwa na mwalimu anapata shilingi 10,000, mwingine anapata shilingi 1,000.
Naam.
Alafu mwisho zaidi ni sisi walimu sasa.
Naam.
Iwe ni funzo kwetu kwamba unapokuwa katika shule ya binafsi, hata si walimu peke yake, kila mtu kwamba ekeza mahali fulani. Wewe fungua duka lako la nguo, fungua, anza kuuza mboga.
Ni kweli.
Nadhani njia hiyo basi utapata ile wanasema ni added income.
Naam.
Kwa hivyo walimu wenzangu ambao wanazidi kupitia haya masaibu ambayo yamewasibu, natumai kwamba waziri atasikiza na ataweza kuwashughulikia walimu ambao wanateseka sana, kwa sababu jinsi ambavyo umeona kwenye hilo kundi letu, na ni vizuri tuwaambie ili baadhi ya walimu waweze kuungana nasi kwenye Facebook.
Naam.
Tunajiita Kenya National Union of Private Schools and BOM Teachers. Sasa hivi tuna walimu zaidi ya 5,000.
Naam.
Kwa hivyo walimu wengine tunawashauri waweze kuingia ndani.
Naam, asante sana Mwalimu Jasper kwa kutenga muda wako.
Naam.
Natumai ya kwamba walimu pale nyumbani mmesikia kwamba wapo kwenye mitandao. Ni vyema pia mkiweza kujiunga na kundi hilo ili sote tuweze kufanikisha masuala haya, ambapo tumeona kwa kweli walimu ni miongoni mwa wafanyakazi humu nchini ambao wanahangaika pakubwa. Mtazamaji, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, usiende mbali manake tukirejea tutakuwa tunarejea na masuala ya msamiati ibuka, haswa tukiangazia masuala yanayotokana au yanayohusiana na afya. Mtazamaji, usiguze kidude, tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Karibu tena mtazamaji, shukrani sana kwa kuzidi kufuatilia kipindi cha Elimu na Walimu. Mtazamaji, tayari tumeingia kwenye sehemu hii yetu ambayo kila siku au kila Jumanne tunajifunza lugha. Na leo mtazamaji, nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tutakuwa tunaangazia msamiati ibuka wa afya. Lakini kabla hatujaelekea hapo, ningependa tu labda niweze kusoma majibu kadhaa kutoka kwa baadhi ya watazamaji ambao wanachangia kuhusiana na mada ya hapo awali ambapo tulikuwa tunaangazia mahangaiko ya walimu humu nchini, na namuona Mwalimu Anduvate anasema serikali kutotambua mwalimu wa shule za kibinafsi ni dhulma za haki za kibinadamu. Ndio maoni yake Mwalimu Anduvate. Vilevile namuona Roji Barasa ambaye anasema Omboko Milemba's case is for teachers on BOM terms, so private teachers watatetewa na nani? Ndilo swali ambalo anauliza. Mwingine ni Dismako Bondi anasema vizuri sana, wanatuhitaji tukiwa kwa payroll, why can't they push the president to employ us as we finish college and university? Mtazamaji, zidi kutuma maoni yako kwenye 22047. Facebook ni TV47 Kenya. Vilevile unaweza kutupigia simu studioni utueleze maoni yako ni yepi. Lakini kwa sasa nataka nimkaribishe Mwalimu Peter Opio. Hujambo mwalimu?
Jambo.
Naam, karibu kwenye studio zetu tena. Najua ni muda mrefu sana tangu ulipokuwa hapa, lakini tumerejea. Kwa hivyo hii leo ningependa tuweze kuangazia swala zima la msamiati. Najua kwamba kuna baadhi tu ya maneno ambayo yameweza kuibuka kutokana na janga la korona. Kwanza kabisa tuanzie hapo pa korona. Je, ni korona ambayo ina K au ni korona ya cha?
Labda nahodha Andrine, kwa kiduchu tu ningependa kusema kwamba jinsi mambo yanavyoendelea kuibuka ndivyo jinsi pia sisi Waswahili pia tunaendelea kuibuka na maneno mapya mapya.
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Na tukirejelea neno korona, kwa Kiswahili kwa kawaida tuko na vokali na tuko na konsonanti.
Mhm. Mhm. Naam.
Na wale ambao wanasema korona ni kuanzia neno cha, na ningependa kusema kwamba sio hivyo.
Mhm.
Kwa nini?
Mhm.
Ukiangalia katika lugha ya Kiswahili, maneno ambayo yanaanzia cha ni kiduchu sana ama hayapatikani.
Naam. Mhm.
Kwa hivyo kutokana na wakati ambapo kulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa korona, ilibidi kwamba sasa Waswahili tutumie neno korona ya ka.
Mhm. Mhm.
Kwani hiyo inamaanisha kwamba kwa kitambo sana hakukuwa na kwa kitambo sana hakujakuwa na neno ya Kiswahili ambayo inaanzia cha.
Mhm.
Naam.
Naam. Labda umesema ya kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo kwa Kiswahili yanaanza na herufi cha, ambayo mtazamaji tukisema cha tunamaanisha c, sivyo mwalimu?
Cha. Naam.
Alafu kuna maneno ambayo ni ka, ambayo ni k.
Ni ka.
Kwa hivyo kwa sasa tunavyozungumza, maendelezo sahihi ya neno korona ni k au ni cha?
K. Ni K.
Ni k.
Ni K.
Haya, tusogelee hayo, tuangazie sasa ya virusi na homa.
Naam. Naam.
Korona ni homa ya korona au ni virusi vya korona?
Kwa kawaida ni virusi, kwani korona inaletwa, kuna chembe chembe za virusi ambayo inaingia katika mwili wa binadamu.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo hatuwezi sema ni homa.
Mhm.
Kwa hivyo ni virusi ambavyo husababisha kuwepo kwa korona katika mwili wako, ndiposa tunasema kwamba korona inaletwa na virusi.
Mhm.
Kuna virusi ambavyo ndio kwa maana kuna wataalamu wengi wanajaribu kutafuta mbinu ya kupigania virusi katika mwili wako.
Naam.
Ndiposa unapata kwamba kuna nchi nyingi ambao saizi wameanza kusema kwamba wanajaribu chanjo mbalimbali, na chanjo yenyewe ni kuzuia virusi vya korona ili visizidi kukuambukiza katika mwili wako.
Naam. Mhm. Kwa hivyo mtu anaposema ya kwamba ni homa ya korona atakuwa amekosea pakubwa.
Naam. Naam. Kwangu naona kwamba atakuwa amekosea.
Manake labda tukiangazia tu baadhi ya mifano ya homa ambazo tumewahi kusikia tangu kuzaliwa, nimeona kumekuwepo na homa ya manjano ambayo ni yellow fever.
Naam. Naam. Naam, kuna homa ya manjano. Naam. Naam.
Vile vile kuna homa ya nguruwe ilikuwa ni swine flu.
Naam.
Kwa hivyo homa na virusi ni vitu viwili tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Na mwalimu, wakati ambapo mtu anapata labda anaumwa na kichwa kidogo, kamasi inatoka, hiyo pia ni homa au utasema tu ni mafua?
Naam. Hiyo ndio tunasema sasa ni homa.
Mhm.
Kwa kawaida ukienda pale hospitalini kama Pengine unajipata kwa Kiingereza tunasema running nose.
Naam.
Utasema kwamba uko na virusi vya homa.
Naam.
Utasema kwamba uko na nini?
Naam.
Homa kali ambayo inakusababishia kwamba ukuwe na hiyo running nose.
Ehe.
Naam.
Haya, tuje kwa mengine ambapo tumeona kidogo pamekuwepo na mkinzano wa mawazo.
Naam. Naam.
Unapata ya kwamba tunasema ni mchamko wa virusi vya korona, wengine wanasema ni mlipuko wa virusi vya korona, wengine wanasema ni kuzuka, wengine ni mlipuko.
Naam. Naam.
Ni neno lipi sahihi wakati ambapo tunazungumzia janga hili?
Asante sana, kwa sababu kwa wanahabari wengi mara nyingi wanatumia kuna mchamko wa virusi vya korona, wengine wanasema mkurupuko, lakini kwangu ni mlipuko.
Aha.
Kwa nini nasema ni mlipuko?
Naam. Aha.
Mlipuko ni pale ambapo kuna ugonjwa ambao haujui, watu hawajui kwamba unaipata vipi, na watu pia hawajui kwamba je, ugonjwa huo ukiipata, je, utameza dawa gani? Na kwa sasa hivi korona, walai hakuna dawa ya korona.
Hadi umetumia jina walai.
Tusidanganyane.
Lakini mwalimu, labda tu sidhani, kwa mtazamo wangu sidhani ni mlipuko.
Hakuna. Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Maanake nadhani mlipuko ni neno ambalo linatumiwa labda wakati ambapo kuna bomu inalipuka. Huu ni ugonjwa tu ambao haujalipuka, ni ugonjwa au ni virusi ambavyo tuliambiwa kwamba kuna virusi vya aina hii ambavyo vilikuwepo awali.
Naam. Naam.
Na wakati ambapo tunatumia mchamko, labda ni mchamko wa virusi ambavyo vilikuwepo awali na sasa vimerejea.
Sasa wacha nikujibu. Ukisema mlipuko, mara nyingi kuna maana mbili ya mlipuko.
Naam.
Mlipuko ya kwanza ni hiyo maana ambayo umetoa kwamba kuna bomu, lakini vile vile kuna mlipuko wa ugonjwa pale ambapo hatujui huu ugonjwa umekuja vipi.
Naam.
Wengine wanasema hivi na hivi, wengine pia wanasema kwamba sijui ukifanya hivi hakuna nini, hakuna pahali ambapo utapatia huo ugonjwa, kwa sababu ni mlipuko, kwa maana hatuelewi.
Naam. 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 Naam.
Hatuelewi kwamba hata hakuna tiba yake. Ndiposa tukasema kwamba hata ukiangalia kwenye kamusi utasikia kwamba ugonjwa ambao bado hauna tiba, bado wataalamu wanatafuta tiba yake, utasema ni mlipuko.
Naam.
Ugonjwa huu umelipuka kighafla, hakuna mtu ambaye alitarajia, kwa sababu korona pia hatukutarajia itafika, si ndio?
Naam. Naam.
Kuna wengine wetu bado hadi sasa tunaweza sema kwamba haipo, lakini wengine pia wanasema ipo. Sasa ni mlipuko kwa sababu maelewano ya kila mmoja ni tofauti.
Naam.
Huyu anasema huyu anasema haya, huyu pia anasema haya. Sasa kwa maoni yangu ni mlipuko wa ugonjwa wa korona, kwa sababu tiba haipo, watu pia bado wanaelimishwa.
Naam.
Hata nakumbuka TV47 pia mnaelimisha watu nawa mikono, sijui fanya nini, lakini bado watu wanasema kwamba kama Waluhya wengine wanasema kwamba wananawa mikono lakini hakuna tonge la ugali.
Naam. Hakuna chakula.
Naam.
Naam, mtazamaji unatazama kipindi cha Elimu na Walimu, na studioni ninaye Mwalimu Peter Opio ambaye anatusaidia kuangazia msamiati ibuka wa maneno ambayo yameibuka kutokana na janga la korona ambapo linatukumba kama taifa.
Naam.
Na ningependa tu niweze kuuliza swali kwamba maradhi yanayoathiri maeneo mengi ya ulimwengu yanaitwaje? Ndilo swali ambalo tunauliza mtazamaji. Maradhi yanayoathiri maeneo mengi ya ulimwengu yanaitwaje? Kwa Kiingereza labda tu nikupatie ile ambayo tunasema ni leakage. Kwa Kiingereza tunasema ni pandemic. Kwa Kiswahili tutasema ni nini? Tuma majibu yako kwenye 22047. Vile vile tupigie simu hapa studioni utueleze neno hilo ni lipi. Mwalimu hapo mwisho mwisho atakuwa anatupatia majibu sahihi, au vipi mwalimu?
Naam.
Naam, tuweze kuangazia maswala mengine. Kuna neno barakoa ambalo nimeona kwenye mitandao pamekuwepo na mvutano sana.
Naam. Naam.
Wengine wanasema ni kitamvua au vitamvua vikiwa vingi. Je, ni barakoa, ni maski au ni kitamvua?
Naam, asante sana Andrine. Kwa kawaida hata neno hili limesumbua walimu wengi sana. Kuna wanafunzi ambao wanasema, mwalimu, je, nitatumia barakoa ama je, nitatumia kitamvua? Lakini ukiangalia kamusi hasa karne ya 21 wanasema kwamba ukitumia neno barakoa, hiyo inamaanisha kwamba umefunika uso wako wote.
Naam.
Sana sana umewahi ona wao, sana sana hizi filamu za Waamerika ambao wanaenda, tuseme wanaenda kuibia watu kwenye benki, unapata kwamba watatumia barakoa kwani watafunga uso wote, kwani ili usimtambue kwamba ujue huyu ni nani na huyu ni nani.
Naam.
Lakini ukitumia neno kitamvua, mara nyingi ni kufunika hapa kuanzia kwa mapua na kuendelea hadi kwenye mdomo.
Pua. Naam.
Kwa hivyo mimi kwangu ningependa kwamba Watu wengi hasa wanahabari tujikitwe katika kitamvua.
Mhm. Mhm.
Kwani tukitumia barakoa, hata wewe ukitangaza na umevaa barakoa, hatungejua kwamba huyu ni Andrine, hatuwezi jua.
Ehe. Ehe. Naam.
Kwa hivyo naona kwamba kitamvua ndio neno sahihi. Naam.
Haya basi, hilo nitaliwacha wazi, manake najua wengi sana hawatakubaliana na hilo, manake nimeona vita kwenye mtandao kwamba si kitambua bali ni barakoa, lakini tutaliwacha wazi hivyo. Mtazamaji, wapo una maoni tofauti, kumbuka bado una fursa ya kuweza kupiga simu kupitia nambari ambayo inatokea kwenye kiwambo chako upande wa kulia, utueleze maoni yako ni yepi, jibu sahihi ni lipi na kwa sababu gani. Tuangazie karantini.
Naam.
Tunasema wagonjwa wa virusi vya korona wameondolewa karantini. Ina maana kwamba ukiwa pale karantini, kwanza ni sehemu gani? Ni kama hospitali au ni sehemu tu ambapo watu wanatengwa wakati ambapo wameshukiwa kuwa na virusi hivi?
Naam. Kwanza tuanze na neno karantini.
Mhm.
Kwa nini tuiite karantini?
Mhm.
Kwa kawaida karantini imetokana na neno la Kiingereza quarantine.
Naam. Naam.
Na kwa kupitia neno la Kiingereza ni pale ambapo wanatenga watu. Kama mfano wewe pia ukiwa na ugonjwa fulani, tusiseme corona kwa sasa hivi, ukiwa na ugonjwa fulani itabidi tukufungie mahali fulani ili tusitangamane na wewe, kwa sababu sasa tukikufungia papo, tumekufungia hapo ili tusitangamane na wewe, tutasema kwamba uko karantini.
Naam. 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 Mhm.
Na neno hilo limetoholewa kutoka lugha ya Kiingereza quarantine, ndiposa tukapata neno karantini.
Naam. Mhm.
Na serikali imeamua kwamba kuwatenga wale ambao wako na ugonjwa wa corona. Kwa sababu ya nini? Ingekuwa ugonjwa huu wa corona ina tiba, kwa sasa hivi hakungekuwa na watu ambao wako karantini, si ndio?
Mhm. Naam. Naam.
Kwa sababu kwa kutokana kwamba hakuna tiba ya ugonjwa huu, itabidi tukuweke karantini, si kwa makosa, lakini pengine tutasema kwamba sasa tukuachie Mungu.
Mhm.
Pengine
Mhm.
utapata kwamba utatoka karantini kama uko sawa.
Mhm.
Wengine wao hewala, tunasema kwamba wengine pia wameripoti kwamba wamefanya nini, wamefariki.
Mhm. Naam.
Sasa ukitengewa mahali fulani ili uketi kivyako, ili madaktari waone kwamba je, utautoboa ugonjwa huu ama labda utafariki.
Mhm. Mhm.
Sasa tunasema kwamba mahali ambapo umetengewa haiwezi kuwa tu hospitalini.
Mhm. Naam.
Pengine saizi kama serikali yetu imesema kwamba tunaweza jitengea karantini ya nyumbani, pale ambapo unaweza amua kujifungia katika chumba fulani, na chumba hicho hakuna mtu yoyote ambaye anaingia kule ndani.
Mhm. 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 Naam.
Sasa chumba ambacho umejitengea pale ndani, umekaa kivyako ili virusi vya korona ivipungue katika mwili wako, tutasema kwamba uko kwenye karantini.
Mhm. Naam.
Naam.
Asante sana. Tuangazie marufuku, manake pia ni neno ambalo limetumika sana sana wakati huu wa janga la korona.
Naam. Naam.
Ni marufuku ya kutoka nje au ni marufuku ya kutotoka nje?
Naam. Ni marufuku ya kutotoka.
Mhm.
Umetengewa marufuku kwamba ukitoka pale nje labda kuna polisi mmoja fulani atakurudisha ndani.
Mhm.
Sasa tutasema kwamba ile tendo ya kutotoka nje, mtu anakuambia kwamba Andrine, ukitoka hapa tafadhali usitoke kule nje.
Mhm.
Atakwambia tafadhali usitoke nje.
Mhm.
Sasa tutasema kwamba ni marufuku ya kutotoka.
Naam, lakini iwapo tutatumia marufuku na tutumie kutotoka, wakati ambapo tutatumia amri, tutatumia nini?
Naam. Naam. Naam.
Ni kutoka au ni amri ya kutotoka?
Tutasema ya kutotoka. Kwa nini tuseme kwamba kuna yule ambaye katika dunia hii ya leo, kuna yule mtu ambaye atakuwa anakuambia marufuku.
Ehe. Mm.
Kuna aina nyingi ya marufuku.
Mhm.
Pengine mtu anakuambia kwamba marufuku ya kutotoka nje, ama kuna yule ambaye atakwambia marufuku ya kutoka nje.
Naam. Mhm.
Je, hiyo inamaanisha kwamba kuna katika Kiswahili sentensi, mara nyingi katika sentensi ya Kiswahili ina maana mingi sana.
Mhm. Naam.
Kama sasa hivi nikisema kwamba marufuku ya kutoka nje, kuna mwalimu ambaye atasema kwamba katika sentensi hiyo kuna yule ambaye ataelewa sentensi na kusema kwamba marufuku ya kutoka nje hii inamaanisha kwamba ni lazima utoke nje, si ndio?
Mhm. Mhm. Naam.
Marufuku ya kutoka nje ni lazima utoke nje.
Mhm.
Sasa hii tuseme kwamba Andrine, tukitoka hapa ni lazima kwamba tupatie marufuku ya kutoka pale nje ili watu waone ama uende nyumbani.
Mhm. Naam.
Lakini kwamba ukisema kwamba marufuku ya kutotoka, hii inamaanisha kwamba una ari ya kutoka nje, lakini serikali yenyewe imesema kwamba ari yako sasa imezuia.
Mhm. Imekuzuia. Mhm.
Sasa hakuna haja ya kutoka nje, kwa sababu ukitoka nje kuna labda makataa ya fulani fulani.
Naam. Mm. Mhm.
Kama sasa hivi tumepewa makataa ya saa 3.
Naam.
Naam. Hii inamaanisha kwamba tuko na uhuru ya kutoka nje.
Mhm.
Lakini kutokana na janga hili la corona, sasa Sasa kuna marufuku ya kutotoka nje.
Mhm. Nje.
Naam.
Naam, tuangazie kieuzi au vieuzi ambavyo pia ni neno ambalo limetumika sana.
Naam.
Kuna wakati mmoja, wakati ambapo janga hili liliripotiwa hapa nchini Kenya, wengi walitumia kitakasio.
Naam.
Kwa hivyo sijui neno sahihi ni lipi, kitakasio, kieuzi?
Kwangu mara nyingi neno kitakasa mara nyingi hutumiwa maabadani ama kanisani.
Naam.
Kwa sababu kuna mahali ambapo ukitakaswa hii inamaanisha kwamba unaacha dhambi zako fulani. Lakini je, kama uko na ugonjwa, kama tunategea kwamba usipate ugonjwa wa corona, sasa tutakutakasa ili usipate ugonjwa huo.
Naam.
Sasa neno kieuzi imetokana na kwamba kunyunyuzia kitu.
Naam.
Sana sana ukiwa na mboga pale nje, utanyunyuzia maji.
Naam.
Ndio maana neno hiyo imetokana na vieuzi, kuyeuza.
Naam.
Sasa pale ambapo sana sana ukitaka kupanda gari, kuna yule ambaye atakuwa na kuyeuzia maji fulani pale ili uinawe. Sasa neno fulani ambayo ni vyema kuitumia sana sana, wengine bado watatumia hiyo kitakasa, lakini katika Kiswahili sanifu ni lazima tutumie neno kieuzi. Kwa sababu mtu kieuzi, sio ye, kie.
Kieuzi na si kie, ni kieuzi. Aha. Naam.
Naam.
Haya, tuangazie, manake naelezwa muda umetupa kisogo.
Naam.
Tumeona ya kwamba maswala ibuka yamechangia kidogo katika jinsi ambavyo lugha inaathirika.
Naam. Naam.
Labda tuangazie maswala haya ibuka yanaathiri lugha kwa njia gani?
Naam. Kwanza kabisa tujue ni kwa nini lugha lazima tuiunde. Sana sana ukijikita katika masuala ibuka, tunajikita katika uundaji wa maneno. Kwa sababu kila siku dunia inaendelea kuwa. Na jinsi dunia pia inaendelea kuwa, ni jinsi pia maneno ya Kiswahili pia lazima yaendelee kufanya nini?
Naam.
Kuwa. Kitambo fulani hatukujua maneno ya kama hii ya kieuzi.
Naam.
Naam. Ni kutokana na mlipuko wa ugonjwa huu wa corona ndiposa tukapata neno kieuzi.
Naam.
Kwanza tujikite, maneno huundwa kivipi? Kwanza kabisa uundaji wa maneno inategemea sifa za maneno hayo. Mfano, kuna huu ndege ambaye alipenda kugundagunda kwenye udongo akitafuta mchanga ama akitafuta chakula chake.
Naam.
Kutokana na neno hiyo kugundagunda kwenye
Udongo.
udongo ndio tukapata neno bunda.
Naam.
Ndiposa huyo ndege akapewa neno bunda.
Aha.
Vile vile katika uundaji wa maneno, karantini, vieuzi ni kutokana na sifa.
Naam.
Jinsi tumesema kwamba kieuzi ni ile namna ya mtu anakuyeuzia maji kwenye mikono. Sasa kutokana na hiyo kuyeuza maji kwenye mikono yako tukapata na neno kieuzi.
Naam.
Sasa uundaji wa maneno ni sharti. Ni vyema kupitia pia sifa zake. Sifa za maneno pia ama sifa ya nomino pia ndiposa inatupatia maneno hayo.
Naam.
Vile vile ya pili na ya mwisho, uundaji wa maneno pia inategemea kwamba kutoka kwa lugha nyingine hadi kwenye lugha nyingine.
Naam.
Mfano, kuna maneno ambayo yako katika lugha ya Kiingereza lakini ni vigumu sana tupate lugha ya maneno hayo katika lugha ya Kiswahili, ndiposa tunatumia hii uundaji wa maneno kwa kujikita katika kutohoa. Unatoa maneno kutoka kwa lugha ya Kiingereza moja kwa moja alafu unaibadilisha ikuwe lugha ya Kiswahili.
Naam.
Mfano, quarantine. Quarantine tumetoa katika lugha ya Kiingereza tukaitohoa, na kwa kuitohoa ndiposa tukapata neno karantini.
Naam. Karantini.
Tunaitoa moja kwa moja kutoka lugha ya Kiingereza na tunaileta hadi lugha ya Kiswahili.
Ya Kiswahili. Kuna mmoja hapa anauliza, maanake tunaangazia maswala ibuka kutokana na janga la corona.
Naam. Naam. Naam.
Anauliza ventilators kwa Kiswahili.
Ventilators. Mara nyingi ventilators mara nyingi hutumiwa katika kwa chumba maalum mfano. Kwa hasa ukiwa pale sebuleni, ukiwa pale hata chooni pale vile vile lazima kuwe na ventilator.
Naam.
Na kutokana na hiyo ventilator ni maanisha kwamba inatoa hewa fulani kutoka maeneo ya nje na kuileta katika maeneo ambayo sasa uko pale ndani.
Aha.
Na sasa neno ventilator ni kutokana na ile kuleta hewa safi. Kieuzi. Kieuzi vile vile inatokana na ile kuyeuza maneno. Sasa hiyo ventilator ukileta katika lugha ya Kiswahili ndiposa tukaipata neno ya kumba kumba. Ukizungumzia kumba kumba ni pale ambapo sasa inakuletea hiyo hewa safi. Na sasa hiyo ya kuleta hewa safi ndiposa tukapata neno kumba kumba.
Kwa hivyo na tukisema vipumulio,
Unapata naam.
Naam, vipumulio pia inaweza kuwa sawa kwa sababu vile vile Kiswahili kuna visawe.
Naam.
Visawe ni maneno ambayo, naam, kisawe chake.
Kwa hivyo ni kisawe chake eh?
Naam.
Mwisho kabisa tumeangazia maswala ibuka katika muktadha wa afya.
Naam.
Je, wataalam wanastahili kufanya nini au ni utaratibu upi ambao unastahili kutumika wakati ambapo unaunda istilahi?
Naam.
Manake tumeona kwamba kuna maneno ya Kiswahili ambayo yanaleta tashwishi kidogo, mfano ni barakoa na kitamvua.
Naam. Naam.
Aha.
Sana sana nilisema kwamba hapo awali kwamba kabla ya kuunda maneno ni vyema tujikite katika sifa za maneno hayo. Mfano, tulisema barakoa. Barakoa ni ile ambayo inafunika uso wako wote. Lakini je, kutokana na hiyo neno barakoa, je, tukitumia sasa hii yetu ya kitamvua ambayo inafunika mdomo, je, tutasema hiyo ni barakoa? Sasa wataalamu ni vyema wakuje kwa pamoja, wakikuja kwa pamoja wajikite katika istilahi zote za Kiswahili.
Naam.
Wakijikita katika istilahi zote za Kiswahili ndiposa waunde neno. Vile vile wataalamu wengi wajikite kwamba neno hilo mchimbuko wapi ni wapi?
Naam.
Mchimbuko. Sana sana neno vyeuzi imechimbuka kutokana na nini? Hii neno pandemic, tutajua pandemic ni nini? Ni kutokana na hiyo athari ya kila ulimwengu ina athari huo.
Naam.
Sasa chimbuko vile vile ni vyema wataalamu wenu wajikite katika chimbuko na neno fulani au chimbuko la nomino fulani, ndiposa tuunde jina ya nomino hilo.
Naam.
Naam.
Naam, nilikuwa nimeuliza swali hapo awali, naona majibu yanazidi kuingia hapa kwenye Facebook.
Naam.
Moja nadhani huyu ametohoa tu, anasema ni pandemiki.
Naam, hiyo ni kutohoa.
Mwingine anasema ni mtambo, mwingine anasema ni sijui anamaanisha nini videleo. Kwa hivyo ugonjwa huu mfano ni ugonjwa wa COVID-19 au virusi vya corona ambavyo ni virusi ambavyo vimeathiri sehemu kubwa ya nchi.
Hiyo. Naam. Naam. Naam.
Mfano ugonjwa huo uko hapa nchini Kenya na pia uko katika mataifa mengine.
Naam. Naam.
Kwa Kiingereza tunasema ni pandemic. Kwa hivyo tukijibu tu swali hili kwa kumalizia, Kiswahili tutasema ni nini?
Naam. Kwanza tujue kwamba pandemic ni nini. Jinsi ulivyoelezea ni kumaanisha kwamba dunia nyingi ama nchi nyingi ina shida ya ugonjwa huu wa corona.
Naam.
Ukienda Amerika shida yenyewe, ukienda Tanzania shida yenyewe, ukikuja Kenya pia shida yenyewe. Ndiposa tukaita pandemic, kueleza kwamba kila nchi ina shida na kila nchi inajaribu kadri ya uwezo wake kupata tiba.
Naam.
Na pandemic katika lugha ya Kiswahili ni mtandavu. Inatandavua, inatembea kila kote.
Naam.
Ndiposa tukapata neno mtandavu kulingana na sifa ya ugonjwa huu.
Naam.
Ukiwa nayo sasa hivi hata mimi tayari pengine tunaweza ipata. Ni hiyo kutandaa kwake katika nchi zote ndio tukapata neno mtandavu.
Naam. Kwa hivyo pandemic ni mtandao.
Kwa hivyo pandemic ni mtandavu.
Kwa hivyo tunasema virusi vya corona au ugonjwa wa COVID-19 ni ugonjwa mtandao.
Naam. Naam. Mgonjwa wa mtandavu.
Naam, shukrani sana Mwalimu Peter Opio.
Naam.
Mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi cha Elimu na Walimu, ambapo hii leo tumeangazia mahangaiko ya walimu humu nchini. Awali tulikuwa na Mwalimu Jasper Ondimu, vilevile tumeweza kujifunza lugha kupitia msamiati ibuka na tumeweza kujikita kwenye msamiati wa afya, ambapo tumeangazia maswala yanayoradana kwa sana na janga la corona. Basi sina budi ila kutamatisha kipindi hiki na taarifa hizi kwa jumla. Asante sana kwako mtazamaji kwa kutazama kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi tamati. Shukrani sana kwa wote waliofanikisha. Sina budi ila kukutakia usiku mwanana.